Kwenye moyo wangu, kwenye nafsi yangu, hakuna kitu kinachoniuma na kinachoniumiza. Siku zote naumia na sijawahi kuacha kuumizwa na hili jambo, kama watoto wangu kukosa bibi na babu pande zote mbili. Watoto wangu hawana bibi mzaa mama, hawana bibi mzaa baba, hawana babu mzaa baba wala babu mzaa mama. Yaani ni sisi wenyewe ndo tunasimama, sisi ndo mama, sisi baba, sisi bibi, sisi babu, sisi ndo kila kitu. Yaani mpaka sometime mtoto anakuja na kuuliza, kwani nanili, kwani mama bibi ndo nani? Namwambia bibi ndo mimi. Bibi ndo wewe? Eh, babu. Namwambia babu ndo baba yako. Yaani sisi ndo tumesimama kwa kila kitu. Yaani ukiona wale wajukuu, ukiona watoto wanaenda kwa bibi zao, wanaenda kwa babu zao, yani unawishi, unatamani lakini hauna jinsi. Alafu ni mpaka nasema gani Mungu imekuwaje mimi mbona mimi sina wazazi, mume wangu naye hana wazazi. Jamani, kuna vitu vinauma chini ya jua hili. Yaani kuna muda unapitia jambo, unatamani umwambie mtu lakini unawaza yule mtu ile jambo atalichukuliaje. Ni tofauti na baba yako au mama yako ambavyo angeweza kulibeba. Watu sasa hivi wanabebana wenyewe kwa wenyewe. Maisha sasa hivi watu wanabebana wenyewe kwa wenyewe. Yaani wewe ukiumwa ugonjwa basi ugonjwa kwako wewe. Yaani wewe ukipata shughuli tofauti kuwa na mama yako ataibeba ile shughuli, atakuwa juu juu. Wewe ukipata shughuli ile shughuli ya kwako wewe. Hata ile michango kuhamasishwa hakuna sasa hivi, udugu wa sasa hivi ulivyo. Wenyewe kwa wenyewe hawa wana wazazi watahamasishana wenyewe, kwa sababu mtu ana mzazi, mzazi wake atasimama kumwombea michango, atafungua magrupu ya michango, atafanya hivi, atafanya hivi. Lakini wewe, yani mimi kunafika stage nasema, yani nakaaga nafikiri nasema mama yangu alifariki nikiwa na miaka 16, lakini alisema Lulu, mengine acha nibaki nayo, mengine acha nibaki nayo, ila yananiuma, yananiuma. Unajua udugu wa sasa hivi watu wanabebana wenyewe kwa wenyewe. Yaani watoto wangu mimi toka nizae wako na mimi, hawana hata sehemu ya kusema nendeni basi mkatembee kwa fulani kwa fulani kwa fulani. Udugu wa sasa hivi hakunaga huo utaratibu. Kwa hiyo kama wewe una baba yako, una mama yako, hebu jitahidi kumshika. Mshike. Kuna watu tunatamani hao watu ni adimu, tunatamani hata kuwaota kwenye ndoto tu, yani mtu ukimwona unafarijika. Yaani tunatamani vitu vingi jamani, msituone mitandaoni huku jamani, watu tumebeba machungu. Hebu imagine jamani, mtoto wangu hana bibi, hana babu, hana nini. Baba yao anasemaga bibi yenu ni mimi. Yani sisi ndo kama sisi ndo tunaanzisha familia. Mume wangu anasema sisi ndo kama sisi ndo tunaanzisha ukoo wetu. Mimi nikiumwa, namshukuru Mungu madhaifu yapo, lakini mume wangu anasimama. Nikiumwa anachanganyikiwa, anakosa amani, ataniangalia yeye. Nikijifungua mimi nikiwa mzazi, yani yeye ndo atakayenipikia, yeye ndo atakayekuja hospitali, yeye ndo atahangaika na madokta. Nikijifungua kwa kawaida, yeye ndo atakayenikanda maji na sio mtu mwingine. Yani kabeba uhusika wote. Kuna vitu vinauma jamani, kuna vitu vinauma. Sometimes umetafuta umepata, unatamani hata mama yako angekuwepo, umtupie mama, chukua hiko na mimi nichukue hiki, lakini hakuna, hakuna jamani.